Now. E bana, jamaa anaitwa Mr. T Touch, ngoma inaitwa Zaidi Yao, ameshirikishwa YD, lakini pia humo ndani kuna jamaa anaitwa Chadala. Asema kuna baadhi ya blogs kama umedownload ngoma hii zinasema Young Dee. Is not Young Dee, anaitwa YD. Nilikuahidi kwamba utapiga story na Touch kwenye Zero Planet SFM. Mimi naitwa Game D, Game the Doctor, tiba ya burudani. Yo Touch, ni aje mzee?
Inakuwaje?
Poa poa, Game D hapa.
Niambie mwanangu.
E bana, fresh sana mwanangu. Unaona saizi producers wengi sana mmeingia kuimba. Hii inatokana na ugumu wa soko la kuproduce muziki au ni aje?
Hapo kuna vitu vingi ndani yake, lakini ishu kubwa ni kwamba ni ishu tu za kibiashara katika swala la kujiongeza. Wanasema hatujaombewa kuridhika, hatujaombewa kuridhika. Ndio maana naona hata matajiri wakubwa pia wana hela nyingi, lakini wana introduce biashara zingine.
Yeah.
Yaani kile ambacho tunakiweza sisi tunaweza kukifanya. So ishu kubwa ni swala hilo la kuongeza kipato na nini, kwa sababu hatujaombewa kuridhika hivyo yani.
Okay, kuna wasanii ambao wapo kwenye ngoma hii, kuna YD na mwingine anaitwa Chadala. Tuwafahamu hawa jamaa ni wasanii wako au ni washikaji tu ambao wameamua wapite nao humo?
Yeah, ni wasanii ambao wamesainiwa kabisa Touch Sound Label na kazi zao wao zitakuja wao kama wao soon, kwa sababu ni watu ambao nimeamini uwezo wao, na ndio maana hata pia nimeweza kufanya nao kwenye ngoma yangu mwenyewe. So kitu kikubwa ni kwamba mi naamini katika kitu ambacho wako nacho, sioni tofauti wao na watu ambao wameshakuwa wakubwa. So kinachotakiwa wao ni kupewa support tu na Watanzania. Ukisikia hata kwenye ngoma wamefanya kitu kikubwa, yani mi nimeridhika na uwezo wao, na ndio maana nimeamua kuwa introduce kwa Watanzania ili pia na wao waone uwezo wao hivyo yani. So, ni kitu kikubwa ni kwamba ni kuwapa nafasi, ndio issue ilikuwa hiyo.
Oh yeah, watu hatujawafahamu vizuri bado YD na Chadala. YD ni nani na Chadala ni nani?
Yeah, YD ni msanii wangu, yeye ni mtu wa Dodoma, na Chadala pia ni msanii wangu pia. Ambaye Chadala niko naye sasa hivi karibia miaka 6 toka niko Seductive, niko naye. So ni watu ambao nimekaa nao muda kidogo na ninajua uwezo wao ulivyo, na ndio maana sasa hivi nimeamua sasa na wao wafike sehemu ambayo wanatakiwa kufika.
Oh yeah, sema kama hujanielewa hivi, inamaanisha kwamba nani ambaye kapita yule kwenye chorus na kuna mshikaji ambaye kapita kwenye verse, yupi ni YD na yupi ni Chadala kati yao?
YD amepiga chorus, Chadala amefanya ile nani ya mwisho, bridge ya mwisho.
Oh yeah, kwenye ngoma kati inaanza kuna mstari ambao unasikika mle unasema kwamba kwanza nashtuka alafu navuta wida, kwamba una bless vijana wavute mabangi au ni aje?
Yeah. So kama tuna bless, ile ni sanaa. Unajua sanaa inabeba vitu vingi, kwa sababu wapo watu ambao hao ni maisha yao. So anaposikia kitu kama hicho pia unakuwa umembeba na yeye kihisia, unajua eh? So mi nimefanya sanaa, ila sio kama na bless watu wafanye hivyo vitu, no. Ila wapo watu ambao wanafanya hivyo vitu japo sio kitu kizuri sana, lakini mi nimeifanya kama sanaa kwa sababu wapo watu ambao wanakuwa wanaishi maisha.
Kuna watu ambao wanakutazama kama kioo cha jamii, alafu vile kwenye video mzee unaamka umewaka umependeza nini, alafu unaenda kwenye mitikazi na usha bless kwamba vijana wavute bangi ili kuchangamsha maisha na vitu kama hizo, kama kioo cha jamii. Ni sawa mzee?
Mna. Mimi nimeiongea kama ni maisha ambayo yapo tu na watu wanayaishi.
Oh yeah. Touch ni moja kati ya watu ambao wamefanya hit nyingi sana hapa Bongo.
Yeah.
Umechelewa sana kuonekana YouTube, yani kuwa na YouTube channel yako ambayo ina base na kazi zako. Ulikuwa unafeli wapi mzee?
Hilo swala la YouTube kiukweli kwa upande wangu alikuwa swala la fate, kwa sababu kuna pia unajua hata masuala ya kusaini mikataba na nini, nilikuwa siwezi kuweka kazi za watu kwenye YouTube yangu. So unakuta YouTube inakuwepo lakini inakuwa haina content na nini. Issue kubwa nilikuwa nataka Kazi za wasanii wangu mwenyewe ambazo nitazisimamia ndo nyingi nitakuwa naiweka kwenye channel yangu. Sasa unaona channel haikusogea kabisa, japo ilikuwepo.
Lakini pia tunaona baadhi ya producer wakubwa ambao wapo nje ya nchi huko wana channel zao YouTube na wanaweka beat ambazo ni demo, mwisho wa siku wanafanya biashara, wanapiga mkwanja. Kwamba umechelewa kufahamu biashara mtandaoni huko YouTube au ni aje?
No, nilifahamu, lakini nilihitaji nitakapo nani nianze kwa kazi ambazo zitakuwa rasmi zaidi. Masuala ya mabiti nini nini, hiyo ni haikuwa plan yangu kwa sababu yani siku hizi kama inaweza kunifanyia kitu chochote. Issue ilikuwa ni kama hivyo, ni upload videos nini nini nini, masuala ya mabiti hayo yani sio biashara ambayo nilitaka kuifanya kwa muda huu, kwa sababu yani nilikuwa busy. So unaweza kukuta sometimes uka upload beat ya mtu na nini nini nini, vitu kama hivyo. Ubize pia ulichangia.
Oh yeah. Lakini pia tunaona kuna baadhi ya producers ambao wanafanya vizuri kutoka Songea, kuna baadhi ya wasanii pia wanafanya vizuri kutoka Songea, na wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatoka Songea wanafanya fresh kinoma noma. Sijui ushaona kwamba kuna kila sababu ya kusimamia vijana ambao wanawakilisha pande hizi za kusini na vitu kama hizo.
Kitu kikubwa, kuna vitu vikubwa natakiwa vifanyike kwa ajili ya Songea. Sitaweza kuongelea sana sasa hivi, lakini kama mtoto wa Songea lazima nitoe shukrani kubwa kwa watu wa Songea. Na kutoa shukrani sio kuongea tu, shukrani ni kufanya kitu kikubwa. So kuna kitu kikubwa ambacho napani kukifanya kwa ajili ya Songea, itakuwa ni Songea. So watu wa stay tuned, kwa sababu pale kuna vipaji vingi sana ambavyo vingine havijulikani na kuna vingine ambavyo vinajulikana na kuna wengine ambao tuko nao kudaa kama Shamfa Boy. Shamfa aliimba nyimbo ya Kiwasha, ni msanii wa Songea. So na plan kuifanyia Songea kitu kikubwa, lakini sitaki kukurupuka. Yani naomba uzima, naomba na siku zisogee vizuri ili siku nije ni introduce hicho kitu kwa ajili ya Songea, na imani watu wa Songea wataenjoy na vipaji vingi tutavinyanyua kutokana na hiyo system ambayo nitakuwa mimi naianzisha.
Na unachaji shilingi ngapi labda kwa wasanii wachanga ambao wanahitaji kuja kufanya track kwenye studio yako?
No, mimi hapa kwangu ni makubaliano. Sitaki kusema namtisha mtu au unafanya nini nini, unajua kuna mwingine ana ndoto lakini hawezi kufikia sehemu ambayo wewe unafikiria. So kitu kikubwa ni kwamba tu tunakubaliana, vijana wasiogope kiufupi, vijana wasiogope kabisa.
Tuliogopeshwa sana na zile milioni 2 ambazo Estukizi amesema anafanya track moja milioni 2 mzee. Ndio maana nimeuliza.
Ni biashara, unajua biashara kila mtu anajua yeye ameinvest nini na nini na nini na nini na nini hivyo ya.
Haina noma. Jambo la kukamilisha ili tuweze kumaliza, time sio rafiki man.
Kitu kikubwa, Touch Sound ipo na inaendelea kufanya kazi kubwa. Nadhani watapokea vitu vingi vikubwa sasa kwa mwaka huu, kwa sababu jini kama mashetani amempanda hivi upya. Kwa hiyo wasubiri vitu vikubwa na ambavyo vitakuwa hot zaidi ya zaidi ya.
Bana, poa sana mzee. Nimekamilisha na Touch time ya DJ Jose kwenye playlist yake nyingine tena, ikiwa ni playlist ya tatu na ya mwisho kwenye ZP. Mimi naitwa Gami D, Gami the Doctor, Tiba Burudani.